Naam bwana, nadhani utakuwa unafahamu kwamba moja kati ya watu ambao huwaga wanajigamba na kujitamba sana huko mtandaoni ni Mwijaku. Mwijaku bwana amekuwa akijigamba kuhusiana na lifestyle yake, lakini pia vile vile amekuwa akijigamba kuhusiana na mke wake, ndoa yake kwa ujumla, pesa ambazo yuko nazo, nyumba, magari na vitu vingine kama hivyo. So ni vitu ambavyo tumemwona Mwijaku akiwa anajitamba navyo kwa muda mrefu sana, na of course kama unavyoelewa pale mtu ambapo anapoamua kufanya vitu kama hivi vya kujitamba, huwaga automatically anawakera watu. E bwana, hicho ndicho ambacho tumekishuhudia na huko mtandaoni bwana, kuna bidada anafahamika kwa jina la Gift. Huyu Gift bwana huwaga ana tabia ya kuwachamba baadhi ya macelebrity ambao yeye anaona kwamba wanafanya vitu ambavyo haviendi sawa, basi huwaga huyu Gift bwana hawapotezei, hawalazii damu, Waswahili wanasema, yani hapo hapo on the spot anaanza kumsema, anaanza kumchamba, anamchambua na kuonyesha yale madhaifu yake. So huyu Gift bwana, moja kwa moja this time around ameamua aruke na Mwijaku. Sasa kwa mujibu wa Gift, kitu ambacho amekuja kukisema bwana kumuhusu Mwijaku, kabla hatujafika mbali, nataka kwanza umsikilize jinsi ambavyo alivyomchambua Mwijaku kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo vimetrend kumuhusu yeye hivi karibuni.
Unajua huyu gari yangu ya gharama, mafuta yangu ya gharama, nitoke nikamuone Mwijaku, haiwezekani. Nachoka mimi, nachoka cha umbea. Nisikilizeni niwaambie. Basi bana, jana Mwijaku mwenyewe alijipostia zake, kapaka malip shine, mdomo una shine, mdomo unang'aa, mtoto wa kiume kama mnavyomuona, huku anajifukiza zake udi na kitezo. Mupo anajifukiza udi na chitezo, sijui mnanielewa. Basi bwana, baada ya kuposti vile huku anajifukiza udi na chitezo, mtoto wa kiume jifukiza jifukiza, watu bwana wakawa hawajapenda. Mama, nimepitia zile comment, mama si mitusi hiyo, mama si mineno hiyo. Maana nilianza kupitia comment huu kama ile posti nimejiposti mimi au posti yangu mimi. Mama mitusi, mama mineno, mama tiari ukasha lefti, mama tiari ungwangwangwalika, mama tiari usijui nini nini. Watu nakwambia mitusi ko, watu unaambiwa mineno ko. Nachoka mimi. Kwani Mwijaku kawafanya nini watu? Mbona sielewi? Kuna habari gani? Mbona mimi sizijui jamani? Hebu nisaidieni kwenye comment. Nimejisikia tu kusoma ile mitusi ya watu pia, ukurasa ule nimesoma mwanzo mpaka juu. Mupo. Nikaja nikamwangalia kaka, midomo inang'aa, lip shine kazipaka, hata mimi mtoto wake sipaki vile, mwenyewe anajifukiza chitezo chake na udi, anajifukiza udi na chitezo chake. Jamani, kwani kakosea nini? Kwani wanaume jamani hawajifukizi udi? Kama mke wa kumfukiza yuko mbali au kaenda kazini au yuko bize, anachukua mwenyewe udi wake anatia kwenye chitezo chake, jamani anajifukiza. Kwani kujifukiza udi nako ni vibaya? Mbona ndugu zangu mnapenda lawama? Mbona ndugu zangu mnakuwa na vineno vya chini chini? Mmemsema kaka wa watu. Kwani kawakosea nini? Hebu niambieni. Mbona mimi sielewi jamani, mimi mwenyewe mgeni. Maki mineno ko mama, mineno ko. Mpaka nikamkumbuka yule gari yangu ya gharama, mafuta yangu ya gharama. Nachoka dada yenu. Nachoka.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Sasa hapa wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao, maana huyu bidada Gift anasema kwamba yeye hajaona tatizo lolote katika video ya Mwijaku akiwa amepaka lip shine na kujifukiza udi. Hapa watu wamekuja kumwekea comment ili kumuelekeza kwamba ni kipi ambacho wao wameona hakikuwa sawa. Huyu hapa anaitwa Uncle Mambi ameandika kwamba bwana, ila wewe haya nauza miguu ya kuku, utumbo, shingo. Okay, amekuja kuuza biashara zake. Kuna mwingine hapa amekuja amecomment anaandika kwamba bwana, madam Mwijaku bwana ana pigo za kidemu kwenye vikao, huyu jamaa huwaga hahudhurii na ndio maana watu wameamua kumsema. Kuna mwingine anasema kwamba bwana, we mama wewe, hebu tulia kwanza, huyu jamaa amezidi. Kwa sababu kwamba bwana, huyu Mwijaku gesi imeanza kuisha. Ehe, kuna mwingine anasema bwana, yuko zake barabara ya 4 Tanga. Kwa mwingine anasema kwamba bwana, wigi la bei ya jioni. Kuna mtu anasema umependeza mwenyewe. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo kabla hatujafika mbali, nataka kwanza tuende katika posti ambayo Mwijaku yeye ndo alipostiwa huko baada ya kuonekana akiwa anajifukiza udi. Tusome hizo comment ambazo huyu Gift yeye amezikuta akaona kwamba imebidi aulize wadau kwamba wapi ambapo Mwijaku amekosea.
Yeah, so basically bwana ni kwamba tumeenda katika page ambayo ilikuwa imeposti, wameposti hiyo video, tunaona kwamba video bwana haipo. Hatujajua kwamba imekuwaje, lakini tukaenda katika page ya Mwijaku yeye mwenyewe tumeandika, tumeikuta hiyo video, alafu yeye mwenyewe hapa ameposti hiyo video kisha kaandika hapa chini kwamba nisipokuwa makini mapenzi yatakuja kuniangusha vibaya sana kwa sasa, na kama kuna mtoto wa mtu kaniroga please anisamee. Kwa nini nanenepa hivi? Ameuliza hivyo Mwijaku akiwa anajifukiza na hayo malipshaini mdomoni. So hapa wadau bwana wamekuja kumwekea maoni hapa hapa katika comment yake mwenye, katika page yake mwenyewe Mwijaku baada ya kuposti video hiyo. Kuna jamaa hapa anaitwa Kariakoo Nightwear anasema kwamba bwana jamaa kiukweli sasa hivi amelegea, kalegeza kabisa na mpaka lip shine amepaka. Kuna mwingine amesema kwamba bwana da kaka imekuwaje umepaka lip shine? Huyu ni bidada anaitwa Doll. Aya, mwingine amesema kwamba bwana yuko lele lele hapo Naganda. Kuna mtu ameandika hivyo, huyo ni Pendo Abdallah amekuja kucomment hivyo kwamba Mwijaku yuko lele lele. Mwingine hapa anaitwa Ray Jones, bidada huyu ameandika kwamba bwana sasa huo mdomo ndo nini mwanaume kupaka lip shine? Kuna mtu hapa anaitwa Stone Boy amekuja amecomment anasema bwana Mwemba anaandika haraka haraka tatizo. Kuna mwingine anasema bwana Dudu Baya words already confirmed. Kuna mtu hapa anaitwa Uwabata One ameandika hivyo kwamba yale maneno ya Dudu Baya sasa hivi yanaanza kuthibitishwa. Chichiman. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mwingine amesema bwana ndo uweke mpaka filter kweli ili iweje sasa wewe mtoto wa kiume pumbavu kabisa. Kuna mwingine amesema kwamba bwana kaka unachofanya bwana si sahihi, umeonekana kama bidada. Kwa mnaweza kwamba kuna mtu hapa amesema bwana taratibu tu maji yanajitenga na mafuta, tumeanza na lip shine. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo katika page hii, katika posti hiyo ya Mwijaku.
This is the moment I've been dreaming of my whole life.
Kuna mwingine anasema kwamba bwana baba Arafa ushaanza kupaka lipstick au sio? Ujambo. Kuna mwingine amesema kwamba bwana inna lillahi wa inna ilaihi rajiuni, wanaume wa sasa hivi mashaka matupu. Mwenyezi Mungu Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atufanyie wepesi katika dunia hii.
I'll be there.
Huyu hapa anaitwa Ibrahimu 938061 ameandika kwamba bwana huo mdomo kaka umefanya nini? Kuna mwingine hapa anaitwa Nakozei tena ameandika kwamba bwana hili jamaa ni shoga.
We are gonna run the night away. Now we are one, and like you.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Hizo ndo comment ambazo zimejitokeza huko mtandaoni kumhusu Mwijaku. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako bwana katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.